Akielekea
Nikielekea hekalu lako takatifu.
akielekea kibla, anasujudu anaelekea kibla. Daudi huyo, simama Daudi, akaenda zake Daudi, akaingia Yesu sasa. Huyu Yesu ambaye huyu Yesu ndio kaleta kizaazaa. Yesu wangu, Yesu wangu uzima na milele. Kutembea na Yesu mimi napenda, kutembea na Yesu kweli napenda.
Kwenye kile njoo uonje tamu sana.
Oh, kutembea na Yesu. Yaani wana magharibi hapa.
Hiyo mpya hiyo.
26:39 Mathayo.
26
Alipoondoka Daudi akaingia Yesu.
26
Kwanza wacha hiyo kidogo. Moja moja Mathayo.
1:1 Mathayo nasema,
Umeshika kwa kichwa hiyo kitabu.
kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi.
mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu.
Kwa hiyo yeye ukoo wake Ibrahimu, Daudi. Hawezi vunja mila za babu zake. Babu zake Ibrahimu wamesujudu, Daudi kasujudu. Je, Yesu? 26:39 Mathayo.
26:36 inasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemani, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Mathayo, ehe. Akaendelea. Ndio. Ehe. Endelea.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo.
Umeanza juu, umesema 39. Haya twende.
39 inasema, 39 inasema, akaenda mbele kidogo, akaanguka kifulifuli,
Aendelea mbele kidogo. Kama vile Daudi, Ibrahimu, Musa. Ehe. Anguka kifulifuli sujudu.
akaomba akisema.
Akaanguka kifulifuli, yani akasujudu Bwana Yesu, akaomba, asimama. Yesu kafanya hivi. Kaingia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, naye kasema nini katika Qur'ani? Qur'ani 40
Na 8:29.
28 49 28. Qur'ani inasemaje?
48 29.
49 haraka haraka
49 28
Lete msahafu uko wapi?
28. Umpe Mike Dennis atuambie nimesema uongo, nimesema kweli.
48 29.
Manake hiyo kazi yao kupinga tu. Kwambia haikuwa hivyo. Ibada ya Paulo ya kupiga magoti, lakini ya mitume na manabii ni kusujudu. Soma hiyo haraka.
49
Shika.
28
Huyo ndo imamu wao,
49 28.
ama 48 29, vice versa.
Mohamed. 48 29. Huyo ndo imamu wao.
48 29.
Huyo ndo imamu wao.
Sasa huyu ndio imamu sasa. Hebu naombeni hapo msimame nyuma ya kiongozi wa umma, umati Muhammad.
Wapambe ya wengine. Nyuma ya imamu.
Huyo ndio kiongozi wa ulimwengu mzima. Ukimkataa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukifa umeenda na maji. Kuenda na maji sio unapelekwa na mto, wewe unakwenda motoni. Na kama uamini wewe baki huko huko, hatukulazimishi wewe Muislamu. Lakini siku utatolewa roho ndio utapata kukoma kama hujasilimu. Ehe, soma umeipata kaa katikati hapo.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Muhammad kwanza yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye
na walio pamoja naye ni wenye uthabiti mbele ya makafiri
ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri,
na wenyewe na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Utawaona wakiinama
Utawaona wakiinama, haya inamini, haya rukuuni.
kwa kurukuu na kusujudu
Kwa utaona wakiinama kwa kurukuu na kufanyaje?
pamoja.
Haya sujuduni pamoja, kama vile Ibrahimu, Musa, Daudi, Yesu wamefanya namna hii. Ehe. Haya simameni. Maliza Omari.
Sema wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake,
Huku kusujudu wanatafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake, alama za Mtume Muhammad na wafuasi wake zikatika nyuso zao, sijida.
alama zao ni katika nyuso zao kwa taadhira, athari ya kusujudu.
Ndiyo
Huu ndio mfano wao
Qur'ani inasema huu ndiyo mfano wao.
katika Taurati na mfano wao katika Injili
Taurati tumemuona Musa, na mfano wao tumemuona Yesu kafanya hivyo, umetajwa hivyo.
umetajwa hivi.
Kwa hiyo kusujudu ndio ibada ya mitume na manabii, na kusujudu ndio kupeleka kichwa mpaka chini. Aondokeni mashehe. Je, ili nimpe maiki, Biblia imesemaje? 22:9 Ufunuo. Akuchukue maiki. 9 Ufunuo.
22:9. Tulia.
Alafu utaniambia hapo. Alafu uje hapo.
22:9 Ufunuo nasema,
Haya, Inasemaje?
naye akaniambia, angalia, usifanye hivi,
Yohana anaonyeshwa mambo ambayo hayana budi upesi kuwako duniani, naye akaambiwa, tazama usifanye hivi.
mimi ni mjoli wako na ndugu zako manabii
Mimi Yohana Malaika ni mjoli wako na ndugu zako manabii, anaambiwa Yohana, eh?
Na wale wayashikao maneno ya kitabu hiki,
Na wale wayashikao maneno ya kitabu hiki, kinyanyua Umari
maneno ya kitabu hiki, msujudie Mungu.
hiki.